Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze mambo kadhaa muhimu sana kuhusu homoni kwa upande wa wanawake. Nafikiri umekuwa ukisikia neno hormonal imbalance, hormonal imbalance, na pengine hauelewi vizuri kuwa hormonal imbalance ni nini. Sasa leo nataka tujifunze vizuri kuhusu homoni uweze kuelewa kinaga ubaga kuwa unavyoambiwa homoni ni nini, homoni gani zinatajwa sana na hilo neno hormonal imbalance ni kitu gani. Kwa kwanza, naomba kwanza nikutajie homoni muhimu kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa kawaida ziko homoni tano ambazo zinaratibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Homoni ya kwanza inaitwa estrogen. Na hii homoni ndiyo ambayo inamfanya mwanamke awe mwanamke. Yaani vile unavyojiona ni mwanamke, homoni mahususi inayokufanya ujione hivyo ulivyo ni homoni hii ya estrogen. Hii ndio inaratibu mambo yote ya mwanamke. Mzunguko ukae vizuri, ngozi ikae vizuri, ule ute mnaouona ukae vizuri, hizo nyege mnazopata na vitu vingine vya mwanamke. Homoni kubwa ambayo inaratibu haya mambo ni homoni hiyo ya estrogen. Lakini ukiacha homoni ya estrogen, kuna homoni ya pili inaitwa progesterone. Hii homoni ndiyo inaratibu mambo yote ya uzazi, kuanzia pale yai linapotungwa sawa sawa kwenda kule mbele mpaka mtoto aje kuzaliwa. Homoni ambayo inakuwa inasimamia hiyo shughuli nzima inaitwa progesterone. Sawa sawa. Lakini ukitoka kwenye hiyo homoni ya pili, homoni ya tatu na ya nne nitaziunganisha, inaitwa follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Hizi homoni zinahusika kwenye ule upande wa mayai sasa. Sawa sawa, kuhakikisha mayai yanapevuka, mayai yanatoka kwa wakati, hakuna shida yoyote kuhusu mayai. Hizo homoni mbili ndio zinahusika kwenye huo upande. Na homoni ya mwisho ni homoni inaitwa prolactin hormone. Sawa sawa, hii homoni inahusika na masuala ya uzalishaji wa maziwa. Ndio maana kwa wale ambao huwa mnakwenda kupimwa au mnajikagua mnaona maziwa yanatoka, ukikamua maziwa yako unaona yanatoka, basi mara nyingi sana homoni hii ya prolactin hormone ndio huwa inakuwa imepanda zaidi kuliko ile hali yake ya kawaida, ndio inapelekea maziwa kutoka. Kwa kawaida hii homoni huwa inatakiwa ipande kipindi mama akiwa mjamzito au kipindi mama ananyonyesha ili kumwezesha kuzalisha maziwa kwa ajili ya mtoto wake. Lakini kuna wengine huwa wanapata changamoto, unakuta hanyonyeshi, hana mimba na amekuwa na maziwa yakitoka. Ukiona una changamoto kama hiyo, basi tambua kuwa homoni ambayo inakuwa inakusumbua kwa wakati huo ni homoni hii ya prolactin hormone. Nafikiri umeweza kuzielewa vizuri sasa hizo homoni tano. Lakini sasa huwa unasikia neno hormonal imbalance, hormonal imbalance, hormonal imbalance. Hauelewi nini ni nini. Unavyoambiwa neno imbalance, kwa kawaida ni kitu ambacho hakiko kwenye usawaziko wake ule wa kawaida. Sasa kitu hakiko kwenye ile yake ya kawaida ndio kinaitwa hiki kiko kwenye imbalance. Sasa ukiambiwa hormonal imbalance, tafsiri yake ya kawaida ni kwamba hizo homoni hazijakaa kwenye uzania unaotakiwa, haziko kwenye uzania mzuri, ndio tunasema sasa hii tatizo ni la hormonal imbalance. Sasa inawezekana ukawa na shida kwenye hizo homoni zote tano nilizokutajia, au inawezekana ni homoni moja. Inawezekana hiyo homoni iko juu sana, au inawezekana hiyo homoni iko chini sana. Sasa kwa hiyo si usikalili tu kwa lazima hiyo imepanda. Kuna nyingine inawezekana iko chini sana kuliko kawaida, au nyingine iko juu sana kuliko kawaida. Kwa hiyo ukiambiwa neno hormonal imbalance, elewa hivyo kuwa ni homoni hazijakaa vizuri. Na yako mambo mengi sana yanayosababisha hili tatizo la hormonal imbalance. Jambo la kwanza ni issue ya stress. Kama unakuwa na stress nyingi sana, huwa zinapelekea mvurugiko wa homoni. Na hii inawakumba sana wale watu ambao wanatafuta watoto kwa muda mrefu. Ukishatafuta mara kadhaa hivi, unajikuta kichwa kimepata moto. Yaani ukiona tu damu unachukia, unakasirika, unajichukia. Sasa ile hali ndio inapandisha hiyo stress hormone, na stress hormone ikipanda juu inaenda kuvuruga hizo homoni zingine. Lakini inawezekana ni aina ya kazi unayofanya. Kuna wengine mnafanya kazi za nguvu sana. Sawa sawa, zile kazi za nguvu sana au mazoezi magumu sana, Nayo huwa yanapelekea hiyo stress level kupanda. Stress level ikipanda inapelekea hizi homoni kuvurugika. Lakini wengine ni lishe. Unakuta sasa vyakula unavyokula na vinapelekea hizi homoni zako kukaa ndivyo sivyo. Jambo lingine linalopelekea hormonal imbalance ni issue ya kutumia madawa. Sasa siku hizi kumekuwa kuna dawa nyingi sana ambazo side effect kubwa ni kuleta hormonal imbalance. Hizi dawa ambazo tunatibia tu maradhi mbalimbali, zizo nyingi sana zinatibu lile tatizo, lakini pia zinapelekea hilo tatizo la hormonal imbalance. Lakini wengine ni madawa mnayotumia kwa ajili ya urembo. Sawa sawa, wakina mama sasa hapa ndio mmekuwa mnazidi sana, unakuta unatumia dawa kwa ajili ya kuongeza shape, sijui kuongeza hiki. Kumbuka kile kitu hakikuwa kwenye asili yako. Sasa unavyokiongeza kile kitu pale, kinapelekea homoni zako huko ndani zianze kusuguana na kuvurugana, na mwishoni ndio unakuta sasa homoni hii imeshuka sana au homoni fulani imepanda sana. Kwa hiyo jambo la msingi ukiambiwa una tatizo la hormonal imbalance sio kuchanganyikiwa kama ambavyo wengi huwa mnafanya, lakini ni vizuri kukaa chini ujue kwanza sababu inayopelekea hili tatizo kwangu ni nini, alafu ikiwezekana ifanyie kazi hiyo sababu sasa, ili tatizo lisije likarejea tena. Na ikiwa sasa tatizo lako limeenda mbali zaidi, basi ni vyema ukapata matibabu ambayo yanaweza kasaidia kurudisha homoni kwenye mfumo wake wa kawaida na maisha yako yakaendelea. Inawezekana ukawa na tatizo hili na unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu. Ikiwa ndivyo, basi unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Kwa hiyo kama ni mkazi wa Dar es Salaam unaweza kutembelea tu ofisini na ukapata huduma hapo. Lakini kama uko nje ya Dar es Salaam, wala usisite, tupigie simu kwenye namba hiyo niliyokutajia hapo. Tutakupa maelekezo vizuri vile utafanya na huduma itafika mpaka hapo ulipo. Naamini kabisa ukitumia kwa usahihi dawa ambazo tutakupa, kwa uwezo wa Mungu utaona changamoto hii ya hormonal imbalance imekwisha kabisa na maisha yako yakarejea kwenye mstari uliokuwa unataka. Kama ulikuwa unatafuta watoto, utaona mara moja tu umeweza kupata watoto. Kama ulikuwa unaona unakosa hamu ya tendo la ndoa, nyege zimeondoka na mambo mengine kama hayo, utaona mambo yako yote yamestabilize na kila kitu kimekaa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.